Mechi muhimu kweli kweli ambayo kama watapata alama tatu dhidi ya ASEC basi watakuwa wamekwisha kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele hatua inayofuata ya robo fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo unauonaje? Takriban nyota 24 ambao wameondoka na kikosi wote wako sawa. Ni kazi ya kocha Pablo kuamua anaanza nani na plan ipi kuweza kukamilisha mchezo huo.
Kwa upande wa Simba mchezo wa faida ambayo Simba naona wanaipata ni wote wako away, kwa sababu ASEC pia yuko Benin na Benin sio nyumbani kwa ASEC. ASEC ni wenyeji wa Ivory Coast. Lakini pia ni pointi tatu muhimu ambazo naona Simba wakiwa watulivu wanaweza wakazipata. Ingawa ASEC pia si timu ndogo, ni timu nzuri sana. Niliona namna ambavyo walicheza katika mchezo wa kwanza, lakini vile vile namna ambavyo waliweza kuwafunga RS Berkane magoli 3. Ni timu ambayo kiufupi naweza nikasema imekamilika na inaweza ikatoa ushindani wa kutosha. Advantage ambayo Simba anaweza kwenda kuipata ni kwa sababu tu ya mazingira ambayo wote watakuwa wako katika uwanja ambao hawajauzoea kwa haraka haraka. Lakini vile vile ASEC naona wenyewe wanapambana, wanahitaji alama tatu ili waweze kujiweka katika mazingira salama zaidi. Simba si mara ya kwanza kama atapata matokeo, wanaweza kupata matokeo. Simba alipata matokeo pale Kinshasa dhidi ya AS Vita, Priska, kama utakumbuka. Lakini vile vile Simba ilipata matokeo kule Nigeria dhidi ya Plateau United. Lakini pia vile Simba amepata matokeo kule Zimbabwe dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo unaweza kuona Botswana, kumradhi, unaweza kuona kabisa kwamba Simba katika miaka mitatu hivi karibuni au miwili imekuwa miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikapata matokeo katika uga wa ugenini. Kwa hiyo hilo pia haliwezi likawa geni kwa Simba kwenda kutafuta alama tatu. Na uzuri ni kwamba nimejaribu kuangalia approaches za mwalimu Pablo. Kuna nyakati akiwa anacheza katika mechi ngumu ambazo anahitaji alama moja, mara nyingi amekuwa ni kocha ambaye anatumia sana mbinu za kudefend sana. Na uzuri ni kwamba unapokwenda kucheza away, mbinu ya kwanza ni kudefend, kwamba kwa sababu huyu ni mwenyeji lazima nimheshimu. Kwa hiyo unategemea kuona Simba ikifanya vizuri, lakini kwa haraka haraka kuuliza matokeo gani ambayo naona kwa Simba ni matokeo ya sare, kwa sababu wote wako away, yani ASEC yuko away, lakini vile vile Simba pia yuko away, Priska.
Sawa.